Oburu, we have taken a leap, a leap of hope, a leap of faith. We must be determined to go to the end. We must work together. Those people who keep on making noise, sisi Waluhya tunasema ng'ombe ikienda kunywa maji, hata chura ikipiga kelele namna gani, ng'ombe itakunywa maji, hata itakanyaga hiyo chura, hata itaikojolea na itaendelea mbele.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula alijipata taabani kule Kisumu County ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa. Wakati alikuwa anatoa hotuba yake akiendelea kuisifia serikali ya William Samoei Ruto na kutetea ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, wananchi walianza kumheckle, wakaanza kumwambia kwamba kaa chini, wakaanza kumpigia kelele, na natumai ya kwamba baada ya kupigiwa hayo makelele ndio aliamua kutoendelea na hiyo speech yake, kwa sababu inakuwa ni vigumu kuzungumza na wananchi ambao hawataki kukusikiza, wananchi ambao badala ya kukusikiza wanakuheckle, wanakuimbia Ruto must go, wanakuimbia one term, na kibaya zaidi wanakwambia ukae chini. Kabla asiendelee kuwafahamisha kwa kindani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Spika wa William Samoei Ruto kutoka kwenye bunge la kitaifa hapo jana alijipata taabani kule Kisumu County. Ground mambo yamebadilika watazamaji wangu, na sijui ni mbinu gani ambayo sasa William Samoei Ruto ataitumia ili ujumbe wake uweze kufika pale ground, ajenda zake ziweze kumfikia mwananchi pale ground, kwa sababu wale ambao anawatumia kupeleka ujumbe kwa wananchi wanakataliwa vibaya sana, wanaimbiwa one term, wanakuwa rejected, wanakuwa heckled, wengine hata wanafukuzwa. Sasa kweli ni wapi ambapo William Samoei Ruto ataenda akubalike vizuri? Unaona, hata kama sio yeye mwenyewe amepeleka ujumbe, wale ambao anawatuma habari ni ile ile, ground iko vile vile, bado haijaweza kubadilika. Kule Kisumu County, Luo Nyanza ni eneo ambalo serikali ya Kenya Kwanza wamefanya coalition na viongozi wakubwa kutoka kwenye hilo eneo, lakini unaona pale ground wale wapigaji kura ndio wanaweza kukuelezea ukweli wa vile mambo yalivyo. Je, wanafurahishwa na broad based government? Wanafurahishwa na Oburu Oginga na Wanga kufanya kazi na William Samoei Ruto? Hawafurahishwi kabisa, kwa sababu kama wangekuwa wanafurahia huyu Moses Masika Wetangula hangeweza kukua heckled. Anajaribu kutetea Oburu Odinga akisema kwamba watamsupport, wataendelea kuungana kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027, lakini wananchi, watazamaji wangu, wakamwambia hapana, sisi hilo hatuwezi kukakubali hapa. Wakamwambia wewe kaa chini, wakaanza kumheckle. Ni mambo ya aibu watazamaji wangu ambayo yalimkumba spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kule Luo Nyanza, Kisumu County. Hebu jisikizie mwenyewe mtazamaji wangu na uweze kujionea vile ambavyo Moses Masika Wetangula alikuwa heckled wakati alikuwa anatoa speech yake kuisifu na kuendelea kueneza ajenda za UDA. Kabla sija kuweka video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ndugu Oburu, we have taken a leap, a leap of hope, a leap of faith. We must be determined to go to the end. We must work together. We must support each other. William Ruto means well, and you know. Na Oburu Odinga ameshika ODM. My brother, I will support you with everything humanly possible to ensure you succeed. Those people who keep on making noise, sisi Waluhya tunasema ng'ombe ikienda kunywa maji, hata chura ikipiga kelele namna gani, ng'ombe itakunywa maji, hata itakanyaga hiyo chura, hata itaikojolea na itaendelea mbele.
Ndindi Nyoro.
Honorable Speaker, I actually never needed to be informed and actually have no time for those frivolities and filibustering. And Honorable Speaker, it is important because they have brought up, even as I go to the conclusion, about bringing some frivolities about who needed to call what and to write which letter to the Speaker. Honorable Speaker, we need to be honest to the Kenyan people. Face them honestly.
Honorable Speaker, we now have a situation in this country where the government joined opposition and the opposition joined government, Honorable Speaker. That even as we listen here, the majority side and the minority side leadership, Honorable Speaker, are required singing the same song, Honorable Speaker. And Honorable Speaker, in such a house of debate, there must be alternative voices, Honorable Speaker. Honorable Speaker, we are lying to ourselves, Honorable Speaker, and to the Kenyan people that in this house there is a minority side and the majority side. There is none, Honorable Speaker. Honorable Speaker, as the House...
Yes, KJ. KJ.
Mr. Speaker, at the beginning of this session, you did do a communication to the House. And for the Honorable Member for Kiharu to call what the process is a frivolity is in fact an insult to the House, an insult to yourself, an insult to the rules and procedures of this House, Mr. Speaker. There is no way the rules of this House can be frivolities, and I think it would be in order for my good friend, Honorable Ndindi Nyoro, to at least respect the House, if not the people in the House, by withdrawing what he has said, because this cannot be frivolities, Mr. Speaker.
Ndindi, will you wind up?
Honorable Speaker, going back to the debate, I just call upon all of us, Honorable Speaker, to be honest to ourselves. We need our county governments to provision healthcare services. We need, Honorable Speaker, our county governments to provision all the devolved functions and give quality service to the same same people we represent. Honorable Speaker, this cannot be done through politics. When we talk about substantive issues about money, Honorable Speaker, this is not about politics. And even if it's about politics and the Kenyan people benefit, so be it. Honorable Speaker, my take is this. There is 420 billion Kenya shillings on the table. And I needed no information from anyone to tell me that you'll also be debating the debate about conditional grants. That's not what I'm talking about. I'm talking about the motion on the table. And the motion is about shareable revenue. That we are sitting here, we have seen a climb in terms of an increase of budget in entirety.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea wenyewe, mambo kwa ground kwa kweli ni magumu kwa UDA, ni magumu kwa hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na tunapoelekea pale mwaka wa 2027, William Samoei Ruto asije akasahau ya kwamba hawa viongozi wakubwa wanamwambia kwamba mambo kwa ground yako sawa. Wana kina Wanga, kina Oburu wanamwambia kwamba ground iko na wao, lakini kumbe ground haiko na wao. Watazamaji wangu, ground iko kwenye upande wa kina Sifuna, iko kwenye upande wa ODM ambayo inaongozwa na party leader Mheshimiwa James Orengo. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, nimewapeleka moja kwa moja mpaka pale kwenye bunge la kitaifa muweze kujionea navyo vile hali ilivyo, kwa sababu wabunge wamerudi kutoka mapumziko mafupi, na sasa ajenda kubwa ni kuzungumzia kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2026 2027. Hii ndio itakuwa finance bill ya mwisho katika utawala wa muhula wa kwanza wa serikali ya Kenya Kwanza chini ya William Samoei Ruto. Sasa watazamaji wangu, wabunge wako hapa wanajadili vile ambavyo wataweza kuipitisha hii finance bill, lakini unaona tayari changamoto zimeanza kuibuka. Kipindi hiki nakwambia watazamaji wangu, sio kama miaka ambayo imetangulia hapo awali. Kuna viongozi wa UDA ambao sasa hivi wamekuja kusimama na wananchi kama kina Ndindi Nyoro. Watazamaji wangu, hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba Ndindi Nyoro angekuja kusimama na mwananchi na kuexpose serikali ya Kenya Kwanza kama vile ambavyo amekuwa akifanya watazamaji wangu. Sasa finance bill ndio hii imekuja na wananchi vijana wa Gen Z wameanza kuikataa. Sasa hatujui kule kwenye bunge la kitaifa ni wabunge wagani ambao wataamua kusimama na wananchi na ni wagani ambao wataamua kuwasaliti kwa mara nyingine. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii finance bill ambayo tayari Wakenya vijana wa Gen Z, wazee wote wameanza kuisoma na kuielewa ya kwamba inakuja kuongeza gharama ya maisha kupitia kwa high taxation, na ndio manake wanazidi kuipinga. Wewe mtazamaji wangu umeielewa vipi, na je, unaikubali ama unaikataa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msichana bado watazamaji, itakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.